Viongozi wa kisiasa na watetezi wa haki za kibinadamu wameshtumu vikali ongezeko la visa vya utekaji nyara humu nchini.
Na wakizungumza katika kaunti ya Siaya kwenye hafla ya mazishi ya mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR Roseline Odede, viongozi hao waliitaka serikali iwajibike kwa kukomesha visa vyovyote vya ukiukaji wa haki za binadamu.
Na Msafina Chengo Uma na maelezo zaidi.
She fought to uphold.
Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR Roseline Odede alizikwa hii leo nyumbani kwake Uyoma katika kaunti ya Siaya. Hafla iliyowaleta pamoja viongozi wa kisiasa, wanasheria na watetezi wa haki za binadamu waliojiunga na jamaa na marafiki kumwaga Roseline almaarufu Thiambi, aliyeombolezwa kama mtetezi wa haki.
Ero uru kamano, ero uru kamano.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga akijiunga na wito wa baadhi ya waombolezaji waliokashifu vikali visa vya utekaji nyara kiholela ambavyo vimekithiri nchini.
Nawacho ni wach mini kawo ji tidhi tero kamoro tidhi keto mikia ni kure ka mondo orum. Nikech sirikal wacho ni be gikia. Inspector General mar police kono okia. Kokia to koro en ng'ama nade? Onge duka mauso opingo. Opingo gin gima security item ma sirikal ema nyiewo. Tioro negi mana police timiyo gi polisi man kodgi.
The writ of habeas corpus was the most important instrument used to have, because at least the police used to accept when they arrested somebody. And if they found they could not justify why you have been arrested, then you are served with a detention order.
Viongozi hao wameitaka serikali iwajibikie swala la haki za binadamu alilolienzi mwenda zake Roseline, waliomsifu kama mpenda ukweli ambaye hakuhofia kuikosoa serikali.
Wakati tumekuwa katika likizo pale Disemba, the Kenya National Commission on Human Rights ilitoa statement moja kali sana. Wengi ambao tunaamini katika uhuru na haki tulishabikia hiyo statement. Hatukujua kwamba Roseline alikuwa anatoa hiyo statement akiwa mgonjwa, akiwa hospitali. Mimi nataka ujiulize wewe leo, wewe hauna kansa, wewe si mgonjwa, hauko hospitali, mikono yako yote mbili uko nayo. Mwenyezi Mungu amekubariki na siku, lakini hauwezi kuzungumza wakati ambapo unaona haki za binadamu na haki za Wakenya zikikandamizwa.
Kifo cha Roseline wanasema kimeacha mwanya mkubwa ambao utachukua muda kuziba. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.